Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana, kufichiana maovu dhambi amando ujana. Ona sasa kimekuta, sijui nini nitafanya. Nimekutwa na binti mzazi mwenye hasira sana. Maiji umeniachia msalaba.
Halo, mimi ni papa nje, tafadhali naombeni mtoke.
Fatma, mbona saa hizi kwema? Kuna tatizo? Tafadhali, hebu niambie, kuna shida yoyote?
Shem, Hafidh ananisaliti.
Anakusaliti? Wewe umejuaje?
Kapigia simu na mwanamke wake Mwanakombo. Mimi nilikuwa namuuliza simu, mbona upokea? Ananiambia simu haina maana. Mimi nikachukua simu nikapokea, ni mwanamke wake. Mimi nilipojua ni mwanamke wake, sikuwa na uvumilivu, nikaona niondoke.
Huyu mjinga kweli. Kudadadeki na simu pia kazima. Sasa nisikilize shemeji yangu, kwa sababu usiku ni mwingi sana na wewe ni mtoto wa kike. Kwa nakuomba tuingie ndani, mimi nitaenda kuongea na mtu wangu.
Haiwezekani. Yaani upo ndani mwanamke wako na mimi niingie ndani, haitowezekana Shem.
Nisikize Fatma, kwanza mimi niko katika pande mbili kwako. Pande ya kwanza mimi ni shemeji yako, na upande wa pili mimi ni mume wako. Kwa hiyo usinipinge, sawa? Siwezi nikakuruhusu kukaa hapa nje. Nitaongea naye atanielewa. Tuingie ndani. Hafizi.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ushikaji umeniponza. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, nimebaki nalia na moyo. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ushikaji umeniponza.
Mwanakombo,
Abe.
mbona kwanza umefika sura yako inaonyesha kununa? Unaweza kuniambia nini sababu ya kununa?
Hafiz, unajua unaniumiza sana. Yaani kila unachotaka wewe mimi nakutimizia. Lakini tukishamaliza hapo, nikupigia simu zangu upokei. Unadhani nafurahishwa na hilo?
Sijakuita hapa kwa ajili ya kuja kusemana. Alafu nafikiri kuhusu mimi sipo hivyo. Mimi nakupenda. Na ndio maana nimekaa nyumbani naona usingizi hauji. Nikachukua jukumu la kukupigia wewe simu. Na guest nimelipa. Kwa ajili ya mimi na wewe tuje tuenjoy tu. Hau wewe hujafurahi?
Una lolote itaka tu.
Hey, naitaka. Kwani unataka kuninyima?
Naendelea kukunyima.
Okay.
Da. Hivi kwa nini kakangu hataki kubadilika? Ina maana hili ndio alilofanya kwa dadako?
Ndiyo baba, yaani familia yetu kwa sasa hivi haina furaha, imejawa na huzuni. Kila kunapokucha matatizo yanazidi kuongezeka. Yaani mimi nachokuomba baba, ujaribu kuongea na baba ili asimamishe msimamo wake, kwa sababu unazidi kuleta matatizo nyumbani. Na ukiendelea hivi hivi mama ataondoka pale nyumbani. Unafikiri itakuwaje baba?
Mwanangu, nimekuelewa, ila hili sio jambo jepesi. Kakangu namjua mimi. Tajaribu kuongea naye.
Kweli baba utaongea naye?
Tajaribu kuongea naye. Kama atanielewa basi hatutajua tufanyeje.
Sawa. Alafu baba, naomba Rehema akae hapa kwa siku hizi chache mpaka changamoto zitakapoisha.
Na maana kule ataendelea kukaa na msongo wa mawazo, mwisho shule atafeli kabisa.
Sawa, kukaa inawezekana, lakini sasa je, taarifa za mamake kule?
Atajuaje kama uko huku?
Baba, kuhusu taarifa kuzipata mama yangu sio shida. Ila shida nahisi kwamba nikikaa hapa mama yangu atazidi kukosa furaha, yani hatakuwa na amani kabisa. Kwa sababu kwa sasa hivi mimi ndo faraja yake pale.
Mamako nitampigia simu nitaongea naye. Sawa. Sasa je, huyu babako naye akijua kama mimi nimekuzuia uko hapa, akijua leo atakuja mimi kumvuruga hapa, tutavurugana kweli kweli hapa. Babako namjua mimi, tushavurugana sana huyo. Tata yule tushai kuweka bifu miaka miwili hatuongei yule. Ah, anyway. Tajaribu.
Za asubuhi.
Salama kwema?
Kwema, mmemkaje?
Hatujambo. Basi ngajua ushatoka, kumbe bado upo.
Nipo shoga yangu. Haya, safari ya wapi?
Hapa tunaelekea hapo sokoni mara moja. Wewe uendi leo?
Mimi siendi, jana nilienda, vitu ninavyo ndani.
Ah.
Habari? Salama, umemkaje?
Salama. Basi sawa, huyu hapa ni mgeni wangu. Anaitwa Fatma.
Yaani hata usijali. Mbona mwenzio unamfahamu? Umechelewa kumjua wewe tu. Karibu hivi.
Asante. Basi sawa, baadaye.
Haya, poa. Mimi nilijua shoga yangu ataanzisha tifu humo ndani. Wamepatana na sokoni wanaenda wote. Makubwa.
Kwa hiyo umeamua kwenda kuoga licha ya kukuita. Ina maana huku unasikia umeenda zako kuoga unarudi. Mbona mwanamke unadharau sana wewe?
Nadharau. Yaani nimekuwa na dharau tena. Unalala kwangu, unakula bure. Nguo nikununulie mimi. Kodi ya nyumba nilipe mwenyewe, bili ya maji nilipe mwenyewe. Basi hata luku elfu unakushinda wewe mwanaume. Kilichokuleta hapa ni kitu kimoja tu, na pia unakishindwa.
Ah, sasa kinanishindaje? Ikiwa unaona mimi mwenyewe najitahidi kabisa, natumia nguvu nyingi katika hili tendo, lakini mwenzangu shanga kama vile mko wawili. Ila kawaida mimi ninavyotambua kwamba sisi wanaume huwa ndo tunatumia mikongo. Nina mashaka na wewe, huenda kama mwenzangu wewe ndio unatumia bure.
Unasemaje wewe? Hem, rudia tena, sijakusikia vizuri. Unasemaje? Eh? Mwanaume mzima una kazi ya kujilizaliza tu hapo ulione. Yaani unashindwa na useni wewe. Mwenzako anamiliki wanawake wawili chumba kimoja. Wewe umekaa hapo, mimi mmoja tu unanishindwa. Wewe sijui mwanaume la aina gani hili lione.
Hakuna mwanaume awezaye kumiliki wanawake wawili. Katu mimi hilo nakataa.
Sio unakataa nini wakati mimi ndo nimeshuhudia? Wewe utakataa nini? Nenda kachukua ujuzi kwa Huseni. La sivyo hapa ndani kwangu pata kushinda. Watakuja wenzio wenye uwezo wao. Umekaa tu hapo kiasara hasara lione. Nipishe nivae nitoke saa hizi.
Hivi kwa nini kakangu hutaki kubadilika?
Kubadilika?
Hivi tabia yako hii utaiacha lini?
Wewe. Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto, mimi ndio mtu wa kwanza kuliona jua wewe. Yaani umeniita huko, mimi najua unaniita hapa tuje tupange mambo ya familia, mambo ya biashara zetu ziendeje. Kumbe unaniita mambo ya kipumbavu. Wewe mpumbavu wewe. Wewe mpumbavu wewe. Kwa hiyo wewe ndio kunipangia masharti sasa hivi kwamba mimi niishi hivi, nisiishi hivi wewe.
Sawa kaka, mimi mjinga, mpumbavu, sikatai. Sikatai, mjinga, mpumbavu, sikatai. Lakini nakwambia badilika. Zaidi ya hapo utatengwa na ulimwengu wote.
Ah, unasema kutengwa? Mimi naogopa kutengwa. Ulimwengu na unitenge. Mimi taratibu zangu hakuna mtu kunipangia. Ni misimamo yangu mimi, simuigi mtu yoyote. Misimamo yangu mimi ni ya kwangu na jamii misimamo yao ni ya kwao. Kwa hiyo mimi sipangiwi na mtu yoyote. Wewe umenitenga mara ngapi? Wewe si ushanitenga miaka miwili, nilikufuata. Si umemfuata mwenyewe?
Mkono huo.
Mkono na nini?
Mkono huo kaka.
Nitakuosha makofi wewe. Hey, wewe haya.
Mwana ukaanguka shule.
Binti yangu kaanguka shule?
Ndio. Mimi si mpumbavu?
Wewe, yuko wapi sasa hivi?
Nenda kama yuko ndani kwa kalala.
Mungu wangu. Binti yangu kaanguka shule?
Yashakuwa makubwa. Hodi.
Hivi huyu ndugu yangu hivi ana akili gani huyu? Au vuta bangi nini? Una kama sio bangi basi watakuwa vuta unga au skanka. Sio bure. Kila saa mpo hivi hivi hivi. Ah.
Yaani rafiki yangu wewe ni bogus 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 wa kutupwa. Kwa nini unamuumiza binti wa watu? Yaani ulipaswa wewe ndio uwe ni sehemu ya kumfariji kwa kipindi hiki, lakini ndio kwanza unamuongezea maumivu. Na tena ulivyokuwa una roho mbaya wewe mwanaume, umemwacha binti watu anaondoka usiku. Je, kwa mfano kama kitu kibaya kingemkuta, ingekuwaje?
Ingekuwaje? Alafu labda nikuulize kitu kimoja. Wewe ni nani unayethubutu kuonyesha huruma? Sikiliza. Achana naye yule. Mimi siwezi kuwa na mwanamke wa design ile. Mimi siwezi.
Unaniuliza mimi ni nani? Unajisaulisha, si ndio? Sikiliza, mimi ndo ninajulikana kwao na nimemwahidi mama yake kwamba nitamlinda kwa gharama ya aina yoyote hiyo. Ameniambia kwamba wewe ndo unamchiti, amekufumania na mwanamke mwingine. Ni kweli?
Sikiliza nikwambie kitu. Ni mwanamke gani ambaye yupo katika mahusiano na mwanaume wake ila hata siku moja hajawahi kumpa tendo? Huyu ni mwanamke wa aina gani? Isitoshe, mimi ni mwanaume, nina hisia. Mtu ananipa mipaka. Kama ni wewe unaweza. Kuna muda unanifika kooni.
Sasa nimeshapata jawabu. Yaani ndugu yangu nakuonea huruma sana. Kiukweli umepata mwanamke sahihi sana. Kama hicho ndicho nachokuambia, basi huwe ni mwanamke. Nimekuja hapa nataka tuondoke mguu mmoja, mguu mosi, mguu pili, mimi na wewe. Tuende ukamalizane naye. Kisha utafute ustaarabu wa namna gani ambao unaweza kuondoka naye yule mwanamke wako nyumbani kwangu.
Sikiliza bwana. Acha kunivuruga kichwa. Acha kunichanganya akili yangu. Akili yangu ina focus vitu vingine na sio huo ujinga. Sikiliza, mimi siwezi kwenda. Kwanza wewe yule umeozeshwa, haujui kuwa uko kwenye ndoa na yule mwanamke.
Aha. Safi. Leo hii wewe unaongea hayo, si ndio? Basi sawa. Nitajua namna cha kufanya.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ushikaji umeniponza. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa.
Ah, jamani kijamvi cha juzi kwa Chaita. Hamjakisikia nyinyi?
Nikisikia.
Kwa tamani nitoke. Kijamvi Chaita kama nini? Mimi sana mimi nampenda mpira mpira lakini Bidu la Bidu hata simkubali.
Ah, mpira mpira mzuri.
Ah, mpira mpira noma. Hey. Yaani kwanza kuna ule mtingishiko tish tish.
Za saizi jamani.
Salama.
Salama vipi?
Salama.
Mbona uko peke yako?
Hili swala kujadili hapa. Twende tukaongee ndani.
Fatuma, njoo ndani.
Wewe una wivu wewe. Mwenzio kaja kanyanyuka naye kaingia ndani umekaa.
Wala sina wivu, mbona kawaida?
Kawaida.
Umeniachia msala, nimekutwa naye ndani, mzee ameleta balaa. Mikosi hii faida ameleta hasara, ninaozeshwa kweli ndoa isiyo ya kwangu yala.
Unaelewa.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ushikaji umeniponza. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, nimebaki nalia na moyo. Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ushikaji.
Kadiri siku zinavyozidi kwenda, undugu wetu na urafiki wetu unazidi kushamiri. Na hii yote ni kwa namna unavyoonyesha uaminifu kwangu. Ndio maana na mimi pia nakuamini sana.
Na ndio maana leo nimekupigia simu nikakwambia uko wapi, ukaniambia niko nyumbani. Hatimaye nimeamua kufika hapa kwako. Sasa bwana, kuna kazi nataka nikupe, ila ni siri. Iwe siri baina ya mimi na wewe. Sitaki hii siri nisikie kwa mtu yoyote.
Kazi gani hiyo mzee?
Hewa. Kazi ninataka kukupa mimi ni kumchunguza mwanangu Fatma. Uenda ukamchunguze vizuri. Je, maisha yake yanaishije? Ana furaha ya kutosha au hana furaha? Na pia uchunguze yule mume wake niliyemuozesha. Je, anaishi na binti yangu vizuri au anamchezea?
Sawa mzee, nimekuelewa na nitaifanya hiyo kazi, na nikipata majibu nitakwambia.
Basi kama utafanya hivyo nitafurahi sana, kwa sababu tangu tumeanza kufahamiana mimi na wewe nadhani hatujawahi kukwazana hata siku moja. Kwa hiyo nakuomba fanya hivyo kijana wangu, sawa eh?
Sawa mzee.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana, kufichiana maovu dhambi ama ndo ujana. Ona sasa kimekuta, sijui nini nitafanya. Nimekutwa na binti mzazi mwenye hasira sana,